Yes bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxi Media, karibu tuyazungumze mengi yaliyojiri kunako anga la kimichezo. Niko na shabiki kindakindaki wa wekundu wa Msimbazi Simba, Wakili Msomi, na hapa anakwenda kutujuza ama kutoa maoni yake kwenye kile ambacho kinaendelea hivi sasa mara tu baada ya kusadikika kwamba wao timu yake Simba Sports Club wametuma barua TFF na bodi ya ligi kwa ajili ya mchezo wao kusogezwa mbele, lakini pia Young Africans na wenyewe wakiwa wanaomba urudishwe nyuma. Hapa kuna mvutano mwingine ambao unaendelea kutokea, lakini jezi zao zilivuja siku kadhaa nyuma hapo, huku Young Africans na wenyewe wakiwa wametambulisha jezi zao. Yote hayo tutayazungumza kutoka kwa Wakili Msomi. Kaka, kwema?
Kwema mzee, mambo vipi?
Safi. Amani.
Amani ipo ya kutosha tu.
Mambo ni mengi mjini hapa.
Tunayaona.
Shemeji yangu wa jambo wakili.
Bwana ndio uzima wangu.
Familia.
Waswahili wanasema huo ndio uzima wangu. Familia iko vizuri.
Huo ndio uzima wako huo.
Kila kitu akiumwa yeye basi na mimi nakuwa siko sawa.
Inakuwa shida hata ofisini yako kukupata.
Hata wewe kunipata ingekuwa ngumu.
Ai ai ai.
Sababu lazima yeye niangalie afya yake, lakini yuko vizuri sana.
Mungu basi amjalie awe vizuri huyo super.
Chuma.
Basi sawa, tuanzie hapo Wakili Msomi. Tumeona hii taarifa inayosemekana kwamba mmeomba kusogezwa mbele ama ratiba ibadilishwe, labda nitumie Kiswahili hiki kitakuwa kinaeleweka vizuri. Ratiba ibadilishwe kutokana na kubanwa kwa ratiba za klabu bingwa, kwa maana ya kwamba mchezo tarehe 16 wa ngao ya jamii, lakini nyie mna mchezo tarehe 20. Kutoka hapa kusafiri kutakuwa na uchovu kidogo wa wachezaji. Kwenu nyie kama mashabiki mnaunga hii hoja kwamba ratiba ibadilishwe kweli, ama ilikuwa ni ratiba ambayo inafaa mbungi ipigwe dhidi ya mtani wenu Young Africans?
Kwanza unajua hivi vitu ni vya kutofautiana kwenye sekta. Sisi sekta yetu ni kuongea masuala yanayohusiana na michezo, lakini ukienda kwenye swala la ratiba, mtaalamu zaidi hapo ni mwalimu na benchi la ufundi. Kwa hiyo mimi nikisema ni sahihi, ratiba iko sawa au sio sahihi, hapana, kwa sababu utaalamu huo kwanza sijafikia. Moja ya vitu ambavyo vinazingatiwa ni lile swala lililozungumzwa kwamba usafiri, kwa sababu sisi tunaenda kucheza Botswana.
Botswana.
Kwa hiyo ukiangalia usafiri, hakuna ndege ya kuunga, lazima uende na ndege ya kukodi. Lakini sina uhakika kwa sababu sijaona kwenye vyanzo vyangu vyovyote, yani nikisema vyanzo vyangu vinavyohusu klabu yangu ya kusema kwamba wameomba mechi isogee.
Kwamba kwenye magrupu wakili humu kweli hakuna.
Naona yani ni vyanzo ambavyo sio rasmi. Kwa hiyo hatujui kwamba walioomba ni wenzetu wanaoenda Angola au ni sisi. Inabaki kuwa hapo tu.
Lakini asilimia kubwa ya wachambuzi na waandishi mbalimbali wameandika hayo machapisho wakisema Simba Sports Club wameomba hiyo mabadiliko ya tarehe ya mchezo wa ngao ya jamii.
Asilimia kubwa ya waandishi.
Wameandika hivyo na wao ama niseme sisi ndio ambao tunaujuza umma kwenye kile ambacho kinaendelea kwenye anga la kimichezo.
Nafikiri leo mapema asubuhi kuna chombo kimoja cha habari nilimsikia mkurugenzi wa michezo, nafikiri wa TFF, wa mashindano, mkurugenzi wa mashindano, nilimsikia akiwa anahojiwa na kuzungumza kwamba hakuna alichokipokea, hakupokea barua kama hiyo, na kama ipo itaelekezwa kwa katibu. Lakini Kidau pia sidhani kama si ndio katibu? Nikizungumza katibu wa TFF kwa maana kwamba barua inatakiwa ifike kwake. Sidhani kwamba na yeye hakuwa kwenye nafasi nzuri ya kulizungumza hilo. Sikusikia akisema kwamba labda kumepokelewa barua au vipi, lakini nilimsikia mlopokaji pia mmoja wapo,
Mropokaji ukiwa unamaanisha nani?
msemaji mmoja wa wasemaji ambaye hajui anasemea nini, ni mlopokaji akiwa anasema kwamba ndio anatoa hizo kwamba ikiwezekana tarehe zirudishwe nyuma, ikiwezekana tamasha liondolewe.
Amesema nini?
Unajua kuna utofauti kidogo wa haya matamasha. Kuna tamasha lingine hawana thamani nalo watu, hawalipi kipaumbele, umeelewa? Lakini bado kuna wale ambao wanasema kwamba tutoe room kidogo ya
Subiri kidogo. Karibu, karibu kaka.
karibu.
Unazungumzia anzia hapa, kuna huyu msemaji ili editor asipate shida sana.
Sawa. Ya, kuna msemaji huyu ambaye anapenda tu kuzungumza zungumza, ni msemaji wa hovyo naweza nikasema kwamba nilimsikia akinukuliwa akisema kwamba tamasha lao wao si chochote, wanaweza wakaichukua ile tarehe ya tamasha lao na wakairudisha ikawa siku ya kucheza mechi ya ngao ya jamii. Haya matamasha yanatofautiana.
Ndio.
Ukiliangalia tamasha la Simba lina ukubwa wake na dunia linaitambua.
Tamasha la Simba lina ukubwa wake na dunia.
Na dunia inatambua kwamba kuna tamasha la Simba linafanyikaga. Hasa hawa ambao wanakopi hawana uelewa wa nini maana ya hili tamasha. Hata
Uzito wa namna gani, wakili Msomi?
tamasha letu si lina uzito mkubwa sana, kwa sababu ukizungumza tamasha la Simba Day, ndio maana hata TFF wameheshimu na kuipeleka ngao ya jamii mbele. Lakini bado kuna wale ambao wanapendekeza kwamba ngao ya jamii ianze alafu tamasha lifuate. Uelewa nafikiri ni mdogo kidogo katika hili. Unaenda ili ngao ya jamii kishachezwa, ili tamasha lina kazi gani tena? Au haya matamasha yana kazi gani? Tamasha ni kwenda kutambulisha vikosi.
Lakini nilimsikia Ally Kamwe akisema yeye tamasha lao ni tarehe 12 kwa maana ya siku ya kilele cha mwananchi. Simba ilikuwa tarehe 10. Kwa hivyo yeye akatoa pendekezo kwamba ile tarehe 12 ambayo wao walipanga kucheza kilele cha mwananchi, mnaonaje ikawa ndio siku ambayo watu wakacheza ngao ya jamii na ikawa ni tamasha lenu mkaunganisha humo?
Asiyejua maana usimpe maana. Sijui umenielewa eh? Kwa maana kwamba ndio maana nimekwambia kuna matamasha ambayo hayana hadhi, hayapewi hadhi ile ambayo inatakiwa. Umenielewa eh? Hili tamasha la Yanga ni tamasha la juzi tu. Ni tamasha mabovu, matamasha ya kupatiana wachumba. Sijui umenielewa? Kuna tamasha watu wamepata wachumba, kuna tamasha wamewazindua kina Mama J, sijui kama unakumbuka. Matamasha yenye matukio ya hovyo hovyo. Tofautisha na tamasha la Simba Day. Tamasha la Simba Day linabeba taswira ya kuwafundisha watu namna ya kufanya matamasha. Sijui unanipata?
Kwa hiyo kwako wewe haijakaa sawa.
Kwa hivyo tamasha lao halina maana. Ndio maana wamesema wanaliua. Yaani kama una programu yako na uko tayari kuiondoa kizembe na kirahisi, kwa maana hiyo programu yako haina umuhimu wowote. Kwa hiyo hawa lifanyike sawa, lisifanyike sawa.
Sawa.
Umeelewa? Tofauti na Simba Day. Simba Day tunapokea wageni kutoka duniani, nchi tofauti tofauti wanakuja kufuata nini?
Lakini wanataka
Kuishuhudia Simba Day, na wengine wakiwa wanaacha shughuli zao, wakiwa wanakaa kwenye runinga, wanakaa kwenye mitandao ya kijamii kufuatilia Simba Day. Tofauti sana na matamasha mengine. Sasa ukiniambia kwamba ianze ngao ya jamii au hilo tamasha lingine life, yani nitoke kucheza mechi ya tamasha kubwa tarehe 10 alafu nikacheze tarehe 12, ni kweli?
Lakini si wanataka kuwasaidieni nyinyi ambao pia mmeanza kuzungumzia swala la ratiba, na ukiangalia kweli tarehe 16 Simba akimaliza mchezo tunaanza kuhesabu hapo ni tarehe 17, 18, 19, 20 ni mechi. Kuna uchovu wa kusafiri, kuna ile hali ya wachezaji kuzoea mazingira. Ndio maana yeye pia akaamua kutoa proposal kama msaada kwenu, wakili Msomi.
Kwa hiyo ni kwamba wewe umepitisha kwamba sisi tumezungumzia swala la ratiba, sisi tumeandika barua, wewe umepitisha.
Kutokana na maelezo ya hiki ambacho kinazungumzwa kwamba ni ugumu wa ratiba, ndio maana ndio ulioweka kwamba nyie kuhitaji saa ratiba kubadilika.
Hapana. Kwanza msipende kutusemea. Sisi hakuna uthibitisho unaonyesha kwamba sisi tumeandika barua. Tumeonyesha kwamba tumeomba ratiba ibadilike. Sijui umenielewa? Tunaenda kucheza mechi gani ya aina gani ya ratiba ibadilike? Tunaenda kucheza mechi ya fainali pale? Tunaenda kucheza mechi ya kugombea nini?
Si mechi ya klabu bingwa ndio sababu.
Mechi ya klabu bingwa ndio sababu. Lakini mechi ya klabu bingwa si tushawahi kucheza ligi, baada ya siku mbili tumecheza mechi ya klabu bingwa. Sawa, hilo isikupe shida. Tumeshawahi kucheza mechi ya fainali, tunatoka kwenye fainali siku mbili. Yaani tumeshinda siku moja, ya pili tumecheza pale na Singida Black Stars. Tumeshinda siku moja, ya pili tumeenda kucheza na Singida Black Stars. Si wageni kwenye hizi mechi. Umenielewa? Kwa hiyo asitengeneze mtu sintofahamu ya kusema kwamba Simba wameiogopa mechi, Simba wameandika barua, Simba. Mimi sijamsikia kiongozi yoyote, na sidhani kwamba tunaenda kucheza Botswana kuna kiongozi wa Simba akaja akakuletea hizo factors za kusema kwamba siku mbili tatu ni ndogo. Hapana, hatujafikia huko. Simba ni kubwa na ukubwa wake unatambulika, hakuna mashaka juu ya kucheza mechi.
Lakini lisemalo lipo wakili.
Na inawezekana hao hao unaowaamini wanaoenda Angola ndio walioandika hizo barua na kuomba mechi isogezwe.
Wakawa kama wamerusha bomu gizani.
Yeah, inawezekana hao hao ambao mnawaamini ndio hao hao ambao wameleta hii sintofahamu. Sisi tuna programu nyingi bwana. Sisi tuna matukio mengi. Simba haisubiri kiki yoyote ili itangazwe.
Sasa kwa nini watu
Umeona saizi Simba tarehe 30 ina matukio mangapi?
31 nakumbuka 30.
31 uzinduzi wa jezi, lakini 31 hiyo uzinduzi wa Simba Day.
Yes.
Lakini kuna waliokuja na sintofahamu wanaosema kwamba Simba wanaenda kubadilisha jezi kwa sababu jezi zao zimevuja.
Kwani hii ni taarifa ya uongo pia?
Ni uongo. Unaweza kubadilisha jezi kwa siku mbili? Yaani labda tuchukulie tu Simba imetengeneza jezi 100,000. Sawa eh? Unaweza ukazibadilisha kwa siku mbili
Haiwezekani hiyo.
ili upate jezi bora.
Uongo.
Sijui mnanielewa eh? Kwa hiyo haya yote ni kiki ambazo wanazitafuta. Simba imebadilisha tarehe ya uzinduzi wa jezi ni kwa sababu chama pendwa, chama tawala. Mimi ni kada wa Chama cha Mapinduzi. Tuna tukio pia tarehe 28. Sijui kama mnalijua hili.
Hiyo kumbe ndio sababu kubwa.
Sijui kama mnalijua hili. Hatuwezi kuchanganya. Simba ni kubwa, lakini CCM ni kubwa pia. Kwenye siku moja kuweka tukio la kinchi linalofanana yawe mawili, haiwezekani. Taasisi ya CCM ni kubwa sana. Lakini ukija kwenye taasisi ya CCM tumeamua kuwapa nafasi.
Kwa mmeamua, kumbe hawa watu ambao wanasema wameenda bana kuzirenew zile jezi ziji na muonekano mwingine ni waongo.
Yaani ndugu yangu, jezi za msimu huu utakuja kuamini haya maneno.
Kwa ni mtoko huo.
Ni jezi ambazo hazijawahi kutokea kwa klabu yoyote kwenye ukanda wa Afrika Mashariki na Kati.
Wanasema mmetumia nguvu kubwa kuzitengeneza za pre-season, ndio maana hizi zinawashinda sasa.
Hapana, nguvu kubwa wapi? Yaani Diadora duniani hajawahi kukosea kutengeneza jezi. Fuatilia wanaotengenezewa jezi na kampuni ya Diadora. Lakini pia hebu vuta picha. Hakuna muhaya wa hovyo hovyo.
Hakuna.
Muhaya wa hovyo hovyo kwenye swala la biashara. Sizungumzii biashara ya mapenzi, wapo wa hovyo. Sijui unanielewa
Nataka nikwambie yule hata Hans Raphael naye ni mhaya vile vile.
eh? Bwana kabila inachukuliwaga kwa mama yule, inawezekana muhaya mama yake. Sijui unanipata?
Kila mtu yani baba mhaya mama mhaya.
Hakuna kitu kama hicho, hawezi kuwa ndezi kama yule. Mimi si ndo nakwambia.
Sawa, lakini hapo kwa Jayrutty hapo umenikumbusha bwana. Watu wengine wanatoa comment zao kwamba Jayrutty boss wetu bora nilikuwa nafuatia comment kwenye ukurasa wake pale ule wa Jayrutty ule akiwa anazungumzia kuhusiana na jezi hizo sizo, wanasema kwa nini asikae kimya tajiri, then akaja tu kuwashangaza watu wa 31, kwa nini anaandika andika kusema jezi, kwa nini anajitetea sana? Wengi walikuwa wakizungumza hivyo pia.
Hapana. Wabongo tuko hivi. Nikisema wabongo nazungumzia Watanzania kwa ujumla. Likisemwa jambo linalokulenga wewe, ukikaa kimya umekosea, ukijibu umekosea. Umenielewa?
Kimya wanasema unawaogopa.
Na ukijibu kwa nini umejibu? Ndio hiki ambacho wewe unakileta. Wakati zinatoka zile jezi feki wanazosema kwamba zimevuja.
Feki.
Feki, mimi naweza nikasema feki. Wanazosema kwamba zimevuja.
Ndio.
Hukumsikia Jayrutty ameongea. Ila wenyewe waandishi wa habari, nyinyi mmenyanyua simu na kumpigia tajiri. Tajiri, mbona umekaa kimya? Huna baya, inakuwaje? Wanasema jezi mbovu, jezi feki. Hiki ndio kitu ambacho kimetokea. Jayrutty akasema hapana, nisiwakosee Watanzania na waandishi wa habari wanahitaji kujua. Akawa anacheka na kuzungumza huku akiwa amerelax na kusema kwamba hicho mlichokiona sicho. Sasa leo hii tena kwenye kurasa tena umomo, Jayrutty amekosea, kwa nini angekaa kimya? Si mmemuuliza na simu mmepiga, asingeshika simu ungesema anaogopa nini? Sijui unanipata? Kwa hawa ndio Watanzania, inabidi tuwaelewe na kuishi nao kwa akili. Kama tulivyoandikwa wanavyosema, mwanamke ishi naye kwa akili. Basi hata Watanzania pia wanahitaji uishi nao kwa akili, kwa sababu ukiwaambia hivi wanataka hivi. Ukikaa kimya wanasema umewaogopa, ukiwajibu wanasema umeropoka. Bora ungekaa kimya. Hawa ndio Watanzania.
Tanzania.
Kwa hiyo ni changamoto kidogo kuishi nao hawa binadamu, hawa watu. Kwa hivyo mimi niseme tu, muda utazungumza.
Kuhusiana na jezi ambazo zinakuja njiani.
Nadhani unaona wamehitaji Kwamba wauze jezi zao ambazo hawakuziamini, hazina ubunifu. Wameziweka Mwenge, wameziweka Tarehe, mpaka misalaba.
Mpaka msalaba.
Lakini hao hao wenyewe sisi tunaishi nao, ndugu zetu wanasema hii jezi haina tofauti na ile ile pale. Ile haina utofauti.
Ndio ile ile.
Ile ile. Umeelewa? Inapita hapo. Hii jezi Yanga viongozi wametukosea. Wamehamisha tu, wamechukua hiki wameweka hapa, wamechukua hiki wameweka hapa. Kwa hivyo sisi hatuhitaji kuipa promo jezi yoyote. Sisi kwanza tunajiweza kwa promo.
Lakini walisema pia utaona kwenye uzinduzi wa jezi za timu fulani, utaona kunaitwa wasanii wakubwa hapo waje waimbe, watatambulishwa na wadada warembo wakiwa wanazionyesha wanapita, huku ikiwa ni kidongo kinarushwa kuelekea kwenu Wakili Msomi.
Kwanza sio dhambi. Tukio kubwa lolote linaendana na watu wakubwa. Kama unasema kwenye uzinduzi wa jezi wataitwa wasanii wakubwa, wataitwa wadada, hivi tunawakosea? Kwa mfano Kafu wanaoandaa haya matamasha. Mbona uzinduzi wa mashindano ya Chani tumeona wadada, tumeona wasanii wakubwa, hao hawakuwepo kaka?
Walikuwepo. Walikuwepo.
Sasa kigeni kipi? Umeelewa? Mimi nakuhakikishia. Umeona saizi sisi baada ya kutangaza ile event ya uzinduzi wa jezi, wakajao na kutangaza tamasha lao na nini?
Ndio.
Kama unakumbuka, na viingilio.
Yes.
Jezi sijui utapata, sijui. Hawana ubunifu wowote zaidi wa kuchukua hapa kuweka hapa. Vile vitu ni sisi ndio wenye usubutu wa kuvianzisha. Hawajaiga.
Maiga.
Tumewaanzishia uzinduzi wa jezi. Hawajaiga.
Wamepita nao.
Si ndio? Kuna kitu ambacho wamefanya hao, sisi tukapita nacho. Kipi? Tumewaanzishia utambulisho wa wachezaji. Watu walikuwa wanasajili wanaishia TFF. Uongo kweli?
Kweli.
Saa 7 wakaamua saa 6 usiku. Ni yale yale. Umeelewa? Sasa saa hizi si tumeenda kwenye uzinduzi wa jezi tofauti. Kwa sababu tuliwapeleka Kilimanjaro wakayumba kibegi, tukawapeleka baharini wakayumba.
Kibegi kile. Mkawatikisa.
Saa hizi tumewapeleka kwenye maholu. Wamerudi, oh jezi yetu, tunaenda uwanjani, hiyo siku ya wananchi. Ni kule kule tu, yani kuiga. Mwakani wanazindua jezi na kuwaita wasanii hawa wanaobeza leo. So walisema hawa hawaleti kispika. So walisema hawawezi kuhangaika majuani. Je, wameweza kuvumilia hilo?
Wanafanya pia hamasa.
Wanafanya hamasa eh? Wameiga kutoka wapi? Hivi vitu haviji kwa bahati mbaya kaka.
Kwa mnyama.
Simba ndio ya kwanza kuvaa viatu. Yanga akaitwa kanda mbili. Kwa sababu ya Simba anacheza na viatu, hatuchezi vitatuumiza. Haijatosha, Yanga ameitwa gongowazi sio kwa bahati mbaya, kwa sababu walikuwa wanacheza kitumbo wazi.
Hata jezi hawavai.
Hata jezi hawavai, ikabidi waitwe gongowazi. Wakati sisi tumevaa njumu tunacheza nao, wao wakavaa ndala. Basi na sisi tuvae viatu. Wakaitwa kanda mbili. Wakati sisi tumegonga jezi kutoka mbele, hao wakawa wanacheza kitumbo wazi.
Hivi unajua anacheka kama mazuri. Hivi hizi story ni za kweli kwamba Yanga walikuwa wanacheza peku, wakavaa kanda mbili, walikuwa wanacheza bila jezi?
Nakwambia mimi kaka, nakuhakikishia si kwa bahati mbaya.
Kumbe tumekosa vingi sisi wengine.
Umeelewa eh? Si kwa bahati mbaya. Hizo ni vitu ambavyo sisi tunaasisi kila kitu. Hata ndege walikuwa hawajui kupanda. Hata haya mashindano ya kimataifa usubutu wao wanaweka malengo. Kuna timu Tanzania ilikuwa inaweka malengo kwenye mashindano ya kimataifa? Au tulikuwa tunaenda tu tushiriki afu turudi? Baada ya tajiri Mo kuichukua Simba na kusema nataka iwe namba 10 baada ya muda fulani. Malengo yetu mwaka huu makundi. Malengo yetu mwaka huu robo finali. Malengo yetu mwaka huu nusu finali. Hawa sasa wamevamia. Malengo yetu kulichukua kombe tumsajili Chama, wamefika hata robo. Achana na vitu vya kuigaiga, utapotea. Ubunifu wa watu hawana tangu miaka na miaka, enzi na enzi. Sisi ndo tunabuni vitu. Sijui unanipata? Kwa hiyo hakuna namna ambapo utaweza kuikwepa Simba kwenye matukio yake.
Nakuelewa. Wakili, mimi nikushukuru kwa wakati huu.
Kabla hujanishukuru, kusanya waandishi wako wa habari wote, tunaelekea Iringa.
Mafinga hii.
Yaani nikwambie, si utakuwepo kaka?
Takuwepo.
Usije ukakosa.
Nipo.
Eh?
Nimeongea leo na Babu Chiko asubuhi.
Umeongea na Chiko leo eh?
Asubuhi.
Chiko mnyama. Sasa waambie na wenzio gari yenu ipo. Mwakani nao waige hii kitu.
Waende wapi sasa?
Watafute pa kwenda. Watajua wenyewe. Si wanaandikaga makosa yao, hatuchezi, wanaenda wanapoteza mafuta bila sababu. Sasa sisi tunaenda kuonyesha vivutio vya mkoa wa Iringa. Umenielewa eh? Sio uzinduzi tu, unajua kwamba uzinduzi basi tutaishia tu kwenye kaburi la Pop. Kuna matukio mengi tunaenda kuyafanya. Hakuna namna ambapo utaikwepa Simba. Jiandaeni waandishi wa habari, twendeni Iringa.
Shukrani sana.
Asante.